Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu tena kuwa pamoja jioni ya leo. Ni mimi mtumishi wa Mungu Pastor Baraka kwenye kanisa la Crisco Beni, Parasi ya Malepe. Tunashukuru Mungu kuwa pamoja jioni ya leo tena kwa ajili ya neno la Mungu. Tutaomba Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunatangaza jina lako, tunatangaza neema yako, tunahitaji uwepo wako, tunakudedie nafasi na tunahitaji Roho Mtakatifu atuongoze, atupake mafuta kwa ajili ya kazi hii ama huduma hii. Ninaombea huyu ndugu, mama, dada, kaka ambao amesikia, ambaye atasikia neno hili, acha Roho Mtakatifu afanye kazi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Naomba nikushukuru, amen. Bien-aimé, tunaenda kujifunza magharibi ya leo somo nzuri ambayo inaitwa le secret du respect. Kwa Kiswahili tunasema siri ya heshima. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Esther chapitre 6 verset 6 à 8 na tunasoma kitabu cha Jean chapitre 12 verset 26. Tunasoma Jean chapitre 12 verset 26 au nom de Jésus. Si quelqu'un me sert, qu'il me suive. Et là où je suis, là aussi sera mon serviteur. Si quelqu'un me sert, le Père l'honorera. Amen. Bien-aimé, katika maisha kila mtu anapendaka bamheshimie, kila mtu anatafuta heshima na kila mtu anataka heshima. Iwe baba anataka heshima mnyumba, iwe mama anataka heshima mnyumba, mtoto anataka heshima mnyumba, mtu wa kazi anataka heshima mnyumba. Kila mtu, maskini, tajiri, wote wanataka heshima, wanataka waheshimiwe. Kila mtu anapenda kuwe considéré, kila mtu anapenda wamuone, kila mtu anapenda kumbe wamsikie, kila mtu anapenda wamsikie, kila mtu anapenda wamuone, wamconsidère. Sasa tumejifunza leo, tunaenda kujifunza leo siri ama secret du respect, siri ya honneur, siri ya heshima mu maisha. Bien aimé, mtu anaweza kupenda, kupenda c'est facultatif, lakini heshima ya un prix à payer. Kusudi uheshimiki, kusudi ukuwe considéré, kusudi watu wakamate na valeur, il y a vraiment un prix à payer. Biblia inatuambia katika kitabu cha Jean ambao tunaenda tunasoma sasa hivi, Bwana anasema aseme, ukinitumikia nitakuheshimu. Il y a un prix à payer pour être respecté. Bien-aimé, baba, mama, dada, kaka, uko responsable wa heshima yako. Kuheshimiwa yako inadépendre na weye na kuheshimu inadépendre pia na wewe mwenyewe. Comportement yako inaweza kuacha wanakuheshimia na comportement yako inaweza kuacha nini, wanakudharau. Manake wewe uko responsable ya madharau maisha yako na uko responsable ya heshima mu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Uko responsable wa heshima na madharau ya maisha yako. Ndugu mpendwa, hauwezi imposer watu kuheshimia, lakini unaweza fanya watu wafanye ni wakuheshimia kupitia caractère ambao unaafficher. Utakutana mtu baba nyumbani anaanza kuambia watoto, amujua mimi ndio baba humu, il se reproche de quelque chose. Nini inatuma unaanza kuuliza kama eske amujue kama mimi ndio baba humu? Kuna vitu unaweza fanya mnyumba vitatuma useme, usiposema unaheshimiwa, na kuna vitu unaweza fanya kunyumba ewa hata ufanye nini habatakuheshimia. Kuna watu wanalalamika, mama fulani au heshima yake tena, ndio heshima, ndio ni mzuri. Unaweza ni haraka kusema mtu hakuheshimie. Unajireproche na nini? Unajireproche na nini kusudi useme mama fulani hakuheshimia yake? Mama, baba fulani haujiheshimii. Comportement yako iko na Namna gani? Utakutana baba, comportement yake inakatala, hali yake inakatala, lakini wanapenda wamheshimie. Ndugu yangu, kusudi uheshimike inabidi ustahili ile heshima. Kusudi uheshimike inabidi ustahili ile heshima. Unaweza fanya kazi kusudi uheshimike, na kwa sekonde moya unaweza ukapoteza heshima yako. Ni kusema kuna geste, kuna acte unaweza kufanya leo inatuma na ule mwenye alikuwa na kuconsidérer akujiconsidérer. Kuna acte, kuna geste ambayo unaweza kufanya leo inatuma na ule mwenye alikuwa na kuheshimia aseme, ah, kumbe mama fulani hivi anakuwaka, nilikuwa simjuwake. Kumbe baba fulani hivi anakuwaka, nilikuwa simjuwake. Kumbe kaka fulani njo gizi anakuwaka, nilikuwa simjuwake. Nina regretter. Haleluya. Ana regretter na heshima yako inafanya nini? Inapotea. Na ukipoteza honneur yako leo, ukipoteza heshima yako leo, kusudi uirécupérer, ça demande. Amen. Ça demande, ça demande, ça demande, ça demande, ça demande. Anayetupa heshima ni Mungu. Anayekuheshimisha ni Mungu, lakini inawezekana we peke uharibishe heshima yako. Wanakuita pasteur, wanakuheshimia sawa vile pasteur, lakini comportement unaweza afficher, watu waseme, ah, huyu pasteur hivi ndio anakuwaka, huyu mwimbaji hivi ndio anakuwaka, na ubaba unakuisha. Wanakuheshimia baba fulani, mama fulani, hiyo heshima wanakupatia, chunga ile heshima. Kuna kazi ya kufanya juu ya kuchunga ile heshima. Kuna vitu ambao unaweza sacrifier juu heshima yako isifanye nini, isiharibike. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaona Joseph alikuwa na wandugu yake. Wandugu yake walimuuzisha. Wandugu yake walimpotezea heshima. Wandugu yake walimwaibisha. Lakini kuna siku Mungu alimrudishia hiyo hiyo heshima. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mungu anaweza kukupatia heshima leo, lakini inawezekana wewe peke ujiime hiyo heshima, wala ujiharibishie maisha yako na ujiheshimu, ujiharibishie heshima yako, ujipotezee heshima yako na watu wakudharau. Kisha unaanza jilamenter, unasumbua watu. Mbona muheshimie humu? Mbona muniheshimie hapa? No, kukuheshimia itatokana na hali yako, comportement yako, situation yako italingana na gisi unajicomporter mbele ya watu. Unaziharibishia heshima wewe peke. Jina la Bwana libarikiwe. Heshima ni ya maana sana. Unaweza kupoteza kitu yote, lakini heshima, na kila mtu anapenda apate heshima. Kuna vitu ine hapo nitakufundisha magharibi ya leo. Kitu ya kwanza, ukitaka uheshimiwe, ukitaka watu wakuconsidérer, ukitaka uwe juu, ukitaka uchunge nafasi yako, kitu ya kwanza, garde ce que les autres ont perdu. Chunga kitu ambao watu wamefanya nini? Wamepoteza. Siku za leo watu wamepoteza Mungu. Chunga Mungu maisha yako. Watu wamepoteza Mungu, chunga Mungu maisha yako. Siku za leo watu wamepoteza upendo. Chunga upendo. Tuwe na upendo, tupendane. Maana front ya shetani leo ni kusema watu wafanye nini? Wakuwe dispersés, watu wasikuwe pamoja, watu wakuwe divisés. Ndio unakutana, mnaweza shinda pamoja, lakini hamuko pamoja. Okay, pa Zaburi nasema ni heri ndugu, jamaa, rafiki kukaa pamoja, tena kwa umoja ni kama mafuta ishukao ndevuni mwa Haruni, lakini watu hawako pamoja. Ndio utakutana watu wanashinda même toute la journée, kila mtu kwa téléphone, huyu kwa smartphone, kwa WhatsApp, vitu. Na baba munyumba akifika yuko kwa téléphone, anafika na muda wa kuongea na bibi yake haiko tena, lakini téléphone. Upendo imepoa kupitia nini? Téléphone. Na mama téléphone, na baba téléphone, na watoto téléphone. Hakuna na wakati ya kuongea nyumbani. Baba Kushinda watoto. Baba anaheshimia telefoni sana kushinda mama. Unakutana na mama anaheshimia telefoni kushinda hata bwana. Bwana anafika kunyumba karibu, lakini anaingia kwa telefoni. Chunga upendo. Kitu ya kufata kwa pointi ya kwanza, neno la Mungu. Ndugu yangu, siku za leo watu wamepoteza neno la Mungu. Chunga neno la Mungu. Watu hawana muda ya méditation de la parole de Dieu, hawana muda wa kusoma maandiko. Wako na muda wa kutafuta pesa, muda wa kutafuta wanamke, muda wa kutafuta sijui ya kuona ma smartphone, muda wa kuona manovelas, muda wa kuona télévision, muda wa kufuata mainformation ya inji, muda wa critique. Anaweza kucritiquer une heure de temps, 2 heures de temps, iko tayari kulipa mamoto juu aende atukane, iko tayari kulipa mamoto juu aende azaraulishe mtu, iko tayari kulipa mataxi juu aende aseme mabongo, lakini muda wa méditation ya parole haiko tena. Chunga neno la Mungu maisha yako, utaona mkono wa Bwana itakupatia heshima. Kitu ya kufuata mwele pointi ya kwanza, la prière. Siku za leo watu hawana hamu ya kuomba. Siku za leo watu wamechoka kuomba. Siku za leo watu wamekuwa na masababu kwa sababu ya maombi. Watu hawataki maombi, hawataki kuomba. Bien aimé, kuna vitu hautafikia kama hauishi maombi maisha yako. Kuna vitu utapoteza juu hauna maombi maisha yako, na unaweza fikia hata kufa juu ya nini? Ya kukosa maombi kwa maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Kitu ya kufuata mwele pointi ya kwanza, imani. Bien aimé, linda imani yako. Watu wamepoteza imani, watu wamepoteza imani. Linda imani yako kwa Yesu. Kitu ya kufata kwa ile pointi ya kwanza, la réputation, ushuhuda. Watu wamepoteza ushuhuda, watu wamepoteza ushuhuda, zamiri haiko tena. Mama comportement yake imeharibika, réputation inaharibika, ya mama inaharibika, ya baba inaharibika, watoto wanaharibika. Mama hajui mtoto ni nani na mtoto hajui mama ni nani. Baba mzima hajui mtoto ni nani na hajui mkubwa ni nani. Unakutana mtoto kidogo iko napendana na mama, baba mkubwa na anamuita chéri, papa anaitika chéri, anamuita bébé, papa anaitika bébé, kibébé kia mandevu, macho inafungana, hajui. Unakutana baba mzima iko napenda mtoto wa âge, mtoto wa âge ya watoto yake, na anamuita chéri na napenda afanye mapenzi naye. Mambo imeharibika, réputation imeharibika. Ndugu mpendwa, linda réputation yako, ni ya maana sana, ni ya faida sana kulinda réputation yako. Haleluya! Linda réputation yako. Kitu ya kufuata mwele pointi ya kwanza ni zamiri. Siku hizi zamiri imepotea, ni wachache sana wanachunga zamiri safi. Aloke okepa katika zamiri hauwezi kujidanganya. Pointi ya pili, ndugu yangu, usitafute watu. Watu wametafuta watu wenzao, wamekuwa déçus. Usitafute watu, tafuta kitu ambao watu wanatafuta, kwa sababu wale ambao wanakutafuta leo hawakutafute wewe, lakini wanatafuta vitu yenye uko navyo. Leo amour ya leo iko amour par intérêt. Watu wafikae kwangu hawafikai kwako kwa bure, wanafikia kutafuta vitu ambao uko navyo. Watu hawana haja yako. Ndio maana ukikosa kitu hautaona mtu kwako, ukikosa kitu hautaona mtu wa kutafuta, ukikosa kitu hautaona mtu anakuita hata kwa simu. Lakini ukiona simu yako naliaka sana, jua kama kuna kitu uko nayo. Watu hawatakutafuta kwa bure, hapana. Watu hawana haja yako, watu wana haja ya vitu ambao uko navyo. Leo upendo ya leo, upendo umekufa, imekuwa upendo amour par intérêt. Jina la Bwana libarikiwe. Usitafute watu, tafuta vitu ambao leo watu wanapenda vitu viwili, wamoja wanapenda Mungu na wengine wanapenda pesa. Tafuta pesa, wakati utapata pesa watakutafuta na ukuwaita. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kitu ya kufata katika mafundisho yetu ya leo, kitu ya kufata, tafuta kujua, tafuta kujua.
Uwe ulisoma, uwe haukusoma, tafuta kujua. Utakapokuwa na unajua kitu, watu watakuwa na lazima yako, lakini kama haujui kitu, watakutafutia nini? Tafuta kujua. Haukusoma ndio science, unaweza kuwa ulisoma kitu fulani, unaweza kuwa haukusoma sijue siasa fulani, lakini ulijifunza kazi fulani. Tafuta kujua, tafuta kujifunza kujua maisha yako, ni amani itakusaidia. Kitu ya mwisho na ya maana zaidi sana ambayo tunasoma katika kitabu cha Jean, ambayo tunasoma katika kitabu cha Jean 12 chapitre 12 verset 26, inatuambia tutumikie Mungu. Aseme wanaomtumikia Mungu, Mungu anawaheshimisha. Kwa kutumikia Mungu, ndugu yangu, utaheshimika. Kwa kutumikia Mungu, kuna watu ambao walitumikia kanisa, siseme kutumikia kanisa. Kuna watu ambao walitumikia kanisa hawakupata kitu. Kuna watu walitumikia watu wenzao hawakupata kitu. Oh, mimi natumikia kwa bishop fulani, natumikia kwa pastor fulani, natumikia prophet fulani. Unatumikia mtu lakini hakutumikia Mungu. Même problème Samuel alikuwa nayo. Wakati Mungu uko namuita, akaenda kwa Eli kwa sababu alikuwa hajui boss ni nani. Kuna tatizo mkubwa wakati unatumika kazi ya ujue boss. Kuna watu wameingia katika huduma hawajui boss ni nani. Wanafikiria boss ni pastor responsable. Njoo anaweza kuambia pastor responsable, mie sitafika kwa kanisa, mie kama ni vile ndaacha kanisa. Haujue boss nani. Wakati utajua boss, hautafanya hasara mkazi ya Mungu. Parce que Biblia inatuambia Yeremia nasema, aseme alainiwe anayefanya kazi ya Mungu na uvivu. Unafanya kazi ya Mungu kwa uvivu kwa sababu haujue boss ni nani. Alors que Bwana anasema atakayetumika kazi yake kwa akili na kwa nguvu na kwa utayari atamuinua na Bwana atamuheshimisha. Jina la Bwana libarikiwe. Katika kufanya kazi ya Mungu utaheshimika. Na unaweza fanya kazi ya Mungu njia yote. Unaweza tumika kazi ya Mungu kwa akili, kwa nguvu zako, kwa utayari wako, hata kwa pesa zako. Ndugu yangu, barikiwa sana. Ni mafundisho mfupi tunaongea juu ya sekre ya heshima, siri ya heshima. Heshima utastahili. Usiempoze watu kukuheshimia na wewe haujiheshimie. Usitake watu sana wakuheshimie na wewe haujiheshimishe. Uko responsable, c'est toi qui as la clé. Wewe ndio uko na fungulo ya heshima yako. Haleluya. Ni wewe utafanya wakuheshimie na ni wewe utafanya wasikuheshimie, na reputation yako itafanya uheshimike. Ndugu mpendwa, utakapoheshimiwa kuna mibaraka ya mingi utapata maisha yako. Katika kuheshimiwa, katika kugarder reputation yako, kuna vitu vitafunguka, lakini katika kuharibisha reputation yako kuna vitu vitafungiwa. Fasi kwenye hautakuwa watakusema, wanakusemaka nini? Kuna majina wanakuitaka, kuna majina wanakuitaka. Wenda wanashindwa kukuambia tu wanakuogopa na kuwaka makali, na wenda wakiukosea na kuwazikaka, lakini kuna majina yenyewe wewe haujui yenyewe wanakuitaka amo. Wanaweza kuita vie mshina, kuna majina mbalimbali wanakuitaka star, wanakuita, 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 haitakuwa baraka kwako. Unapenda uheshimiwe, fuata mafundisho hii. Mungu akusaidie, Mungu akubariki. Ugarde reputation yako, chunga vitu ambavyo watu walipoteza. Watu walipoteza ndio, lakini wewe chunga. Chunga vitu walipoteza, usitafute mtu, tafuta vitu ambao watu wanataka. Kisha vipata, watu watakutafuta. Kuwa na connaissance ya kitu kimoja maisha yako, tumikia Mungu, utabarikiwa. Mungu akubariki. Acha nikuombee Mungu. Baba, katika jina la Yesu, naombea huyu ndugu ambaye amesikia neno hili. Acha neno hili lizame ndani mwake na lizae matunda kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Naomba nikishukuru. Amen. Mungu akubariki. Kwanza nataka nifuate. Est-ce qu'il a enregistré? Hein?
Nicheke tu.
Haiko enregistré?